Afungwa maisha kwa ubakaji kwa wanaume 48. Makala hii imeandaliwa na Joseph Shalua kwa msaada wa mtandao na mimi ni Kisa Daniel. Inawezekana umewahi kusikia matukio ya ubakaji sehemu mbalimbali duniani, lakini si katika kiwango cha kufikia watu 48, tena wanaume. Habari ya Reynhard Sinaga itakushangaza kwani mahakama imemkuta na hatia ya makosa 159 ya unyanyasaji wa kingono, yakiwemo 136 ya ubakaji. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 36 ni raia wa Indonesia, lakini ni mkazi wa Manchester nchini Uingereza, ambapo alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Leeds akichukua shahada ya uzamivu. Katika kutekeleza mashambulizi yake ya kingono, Sinaga amegundulika kuwa alikuwa akirandaranda nje ya klabu ya Manchester saa za usiku, ambapo alikuwa akiwarubuni wanaume wanaolewa na kuwakaribisha nyumbani kwake. Habari zinaeleza kuwa Sinaga alikuwa anasubiri muda ambao watu wanaondoka katika kumbi za starehe, kisha anawarubuni na kwenda nao nyumbani kwake Montana, mtaa wa Princess. Inaaminika kuwa baada ya kuwafikisha nyumbani kwake, Sinaga amekuwa akiwapatia vilevi vinavyochanganywa na dawa za kulevya, ambapo watu hupoteza fahamu, ndipo yeye hutekeleza azma yake. Inaeleza kuwa wengi wao wanapoamka huwa hawakumbuki kabisa kuhusu kilichotokea, wakiamini huenda tu walizidiwa na pombe. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, Sinaga alikamatwa mwaka 2017 baada ya mmoja wa watu waliowafanyia tukio hilo kuzinduka mapema na kumkuta Sinaga akimfanyia udhalilishaji huo. Mlalamikaji huo baada ya kuzinduka alipigana na Sinaga na kufanikiwa kumdhibiti, kisha akawaita polisi ambao kabla ya kumkamata kijana huyo walianza kukusanya ushahidi uliokuwa nyumbani kwake. Askari waligundua pombe kali, dawa za kulevya na video nyingi zilizomuonyesha Sinaga akifanya vitendo vya udhalilishaji kwa wanaume tofauti tofauti na nyakati tofauti tofauti kwenye simu yake. Iliyochukua askari hao saa nyingi katika kutazama picha za video kwenye simu ya Sinaga kabla ya kumpeleka kituo cha polisi. Lakini mbali na video hizo zilizoweka uzito wa ushahidi wa shtaka hilo, waligundua pia mawasiliano ya ujumbe mfupi wa mtandao ya kijamii na rafiki zake ambao ulikuwa ukiwatania kuhusiana na ngono huku ukitaja dawa za kulevya. Baada ya kugundulika kuwa na video hizo, kuliibuka maswali mengi huku ikieleza kuwa kuna uwezekano mkubwa mbakaji huyo akawa amevunja rekodi ya ubakaji nchini Uingereza. Hata hivyo, mwendesha mashtaka alisema kuwa Sinaga ni mbakaji aliyevunja rekodi katika historia ya Uingereza. Mahakama chini ya Jaji Susan Goldadi imemhukumu kifungo cha maisha baada ya kupatikana na shtaka hilo. Na katika hukumu hiyo, Jaji Goldadi alisema maneno haya: katika hukumu yangu wewe ni mtu hatari sana ambaye unahitaji kuadhibiwa na kutoachiliwa huru tena. Maafisa wa upelelezi wanasema kuwa wameshindwa kuwabaini waathirika 70 na sasa wanasema watu wote wanaohisi walifanyiwa unyanyasaji na Sinaga wajitokeze. Miongoni mwa watu waliofanyiwa vitendo hivyo vya kinyama na Sinaga, mmoja anasema kuwa ameharibiwa sehemu kubwa ya maisha yake, huku mwingine akisema anatamani mtu huyo asitoke gerezani maisha yake yote. Mwingine anasema kuwa kuna wakati anashindwa kuamka na kufanya shughuli zake za kila siku kutokana na kitendo alichomfanyia Sinaga. Lakini mtaalamu wa masuala ya ngono Lisa Walters amesema kitaalamu waathirika wa matukio ya aina hiyo wakipatiwa msaada mapema hurudi kuwa sawa, lakini akasema wapo ambao hupata matatizo ya afya ya akili. Nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV kwa makala mbalimbali pamoja na update za kimataifa, uendelee kukaa karibu na channel yetu. Tutaendelea kukupa update zote ambazo zinafika mezani kwetu pamoja na makala mbalimbali. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, lakini kwa upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Makala haya yameandaliwa na Joseph Shalua na amesoma kwenu nami Kisa Daniel. Endelea kutazama Global TV.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1,000 tu kwa siku au shilingi 3,000 tu kwa wiki au shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.